Nitafundisha na kwa sababu nitafundisha ninaweza nikachukua at least 45 minutes ya kufundisha tu. Na hivyo niwashukuru watoto wa Mungu kujipatia muda kuja kuabudu Mungu. Si jambo rahisi. Si jambo rahisi. Kwa sababu ukiangalia kila mmoja wetu hakosi kazi ya kufanya nyumbani. Zipo hizi nyumba za wenzetu tumekuta huko. Nyumba yenyewe tu inakupea kazi. Unaona? Lakini unaacha kwanza kazi, nasema Mungu kwanza. Amen.
Amen.
Sababu ni yeye anatupa hizo nguvu za kufanya hiyo makazi. Kwa hiyo lazima tumweke kwanza Mungu mbele. Kwa hivyo ninawashukuru sana wa baba, wa mama, vijana, watoto wetu. Pia watoto ninawashukuru, mnajaribu kukaa kimya. Mungu awabariki sana. Amen. Ninakumbuka somo ambalo mtumishi Erika alifundisha, alisema umlamushe Yesu. Si tunakumbuka hilo somo? Umlamushe Yesu. Siku moja alisimama hapa akasema umlamushe
Yesu.
Watu wengi, Wakristo wengi wanaingia makanisani lakini Yesu amelala. Mnakumbuka ni wapi Yesu alilala? Akiwa katika safari zake, yuko kwenye boti katikati ya bahari akalala. Si ndio? Na baada ya kulala kile ambacho kilitokea sasa kiliwafanya wale ambao walikuwa pamoja na Yesu wafanye nini? Wamlamushe. Kwa hivyo na wewe umlamushe nani? Yesu. Asilale. Akilala huyo Yesu, mawimbi atafanya nini? Atakuja. Na mawimbi yakikuja, na kama ukisahau kumlamusha Yesu, utaanza kumlaumu Mungu. Kwa hivyo usimlaumu Mungu. Wewe ni kumlamusha nani? Yesu. Hiyo ni kidogo ya neno ambalo tulipata ya wiki kadhaa zilizopita. Pale jana kwenye maombi tulifundishwa
Kuteketeza
kuteketeza miungu. Alafu mnenaji wa jana alipokuwa akisema kuteketeza miungu, alisema kuna watu wanadhani miungu ni kuchonga limiti unaweka pale, wanaishia pale tu. Wengine wanadhani ni kuweka misalaba kwenye shingo na kadhalika, kuabudu mawe. Lakini yeye akashuka chini in deep, ndio vile mnasema Waingereza.
Ndiyo.
Akasema pia neno linatuelekeza kwamba uasherati, tamaa mbaya. Mpeleke kwa mama yake huyo. Mama yake utaona atamweza. Peleke kwa mama tu. Hakuna kama mama, ndio wanatuimbia. Sasa mnenaji wa jana siku ya maombi akasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, ndio pale maandiko yanatuthibitishia kwamba kumbe kuna kuabudu miungu ambako watu hawajui kama wanaabudu miungu. Kumbe kufanya uasherati ni kuabudu miungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tamaa mbaya ni kuabudu miungu. Akasema kwamba ile dhambi ndogo unayoidharau ile ni kuabudu miungu. Akatukumbusha hivyo. Na alikuwa muwazi, alieleza kwa uwazi sana. Kwa hiyo wakati neno linashuka linakuwa na sababu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Usiliache neno lishuka alafu liende hivi hivi. Isiwe kama ile mbegu ambayo ilianguka juu ya miiba.
Songwa.
Na miiba.
Unaona, unajua miba shughuli nyingi, unaweza kuhubiriwa ukasikia, lakini ukifika kunyumba shughuli zinakubeba, unasahau kama balishaka tufundisha nini.
Mm.
Nakuta neno linasongwa na shughuli nyingi, na lingine likianguka kwenye mawe ama kwenye udongo hauna rutuba, halitao.
Kuota.
Kwa hivyo twende kwenye somo letu la mwaka. Somo letu la mwaka ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Si ndio somo letu la mwaka?
Mm.
Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hili somo, imagine tuko katikati ya mwaka sasa, maanake ni mambo mengi tulishaongea kule nyuma.
Ndiyo.
Ni mambo mengi tulishazungumza kule nyuma. Na sitakuwa haraka haraka sana. Angalau nizungumze machache uende umeelewa, kuliko nizungumze haraka haraka ili nimalize somo alafu utoke hapa uko ngongolo. Unaelewa ngongolo?
Pipa.
Pipa.
Pipa yenye iko empty.
Yeah. Pipa. Ile mapipa wanaweka mafuta ziko aina mbili. Kuko ile mapipa imejaa mafuta. Ukiweka kwa gari hiyo hauwezi kusikia kelele. Tunaelewa hivyo wote? Hauwezi kusikia kelele. Lakini pipa ambalo halina mafuta liweke kwa gari, utaniambia habari. Barabara yote watu walalamika, fujo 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 fujo.
Mm.
Ndivyo ilivyo Mkristo mwenyewe hana neno.
Mm.
Mkristo mwenyewe hana neno. Ni ndio Mkristo wa fujo mkanisa. Kutenganisha watu, umbea ni yeye, sijui nini ni yeye, tena alipeleka habari ya bongo kwa fulani. Hana neno, ni Mkristo ngongolo. Ni Mkristo, ni pipa ambalo halina mafuta.
Mm. Haina mafuta.
Atachonganisha hata wazee wa kanisa, atachonganisha hata wachungaji. Yeye kuona tu kanisa limegawanyika, anasema niliwaambia ile kanisa litakufa tu, niliwaambia. Kumbe ni yeye ngongolo anasababisha yale yote. Tusiwe Wakristo mangongolo. Tusiwe Wakristo mapipa. Tuwe mapipa yaliyojaa mafuta. Na utaona kanisa litakuwa tulivu na lenye amani.
Amen. Amen.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na katika somo hili tulijifunza baraka za wokovu. Andika baraka za wokovu.
Mm.
Baraka za wokovu. Na katika baraka za wokovu tulisema mambo mengi pale. Tukasema baraka ya kwanza ambayo Mkristo anapataka ni kusamehewa nini? Dhambi.
Mm.
Nataka niseme neno hapa. Hata upewe uongoze hii nchi yote, dunia ikuwe yako, na kama hujasamehewa dhambi mbele za Mungu, wewe ni mfu, umekufa.
Mm.
Hata ukuwe tajiri, bilionea, trilionea, kama haujasamehewa dhambi, wewe unaishi chini ya laana, na kifo kikukuta utaenda jehanamu. Hivyo ndivyo neno linasema. Amen.
Amen.
Sasa tulizungumza mambo mengi, hiyo tu ninagusia kwa sababu kwa wale ambao hawakuwa hapo. Kwa hivyo sasa, wewe Mkristo ambaye unamwabudu Mungu katika roho na kweli, hapa ndipo ninaanza somo. Wewe ni chumvi ya dunia. Wewe ni chumvi ya dunia. Na chumvi ya dunia manake wewe unapofika mahali kama mtu wa Mungu, ni kama umefika mahali ambapo kuna mboga, na hiyo mboga ili iwe nzuri inahitaji chumvi, na chumvi ikikolea sana tena inaharibu nini? Inaharibu sosi, si ndio? Na ndiyo maana tunaambiwa Ukristo sio kujitapa. Usirogwe kusema mimi niko Mkristo. Hapana, ni makosa. Wacha watu waseme wewe umeokoka.
Ni Mkristo.
Lakini unaweza kusema niko mwanafunzi wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwanafunzi ni mtu ambaye yuko kwenye mchakato, anajifunza maisha ya Yesu, na anayejifunza siku moja ataishi kama Yesu. Sisi kama tunaelewa hilo. Mtu anayetaka kujifunza ni mtu anayetaka kujua. Sasa vile unaendelea kujifunza, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Yesu, maisha yako yataanza kufanana na ya Yesu. Sasa wale wanaokuona hawatakuita tena mwanafunzi, watakuita sasa Mkristo huyu, kwa sababu wanaanza kuona mwenendo na tabia yako inamfanana nani? Kristo. Amen.
Amen.
Wewe ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Mahali ukifika tu wewe ni nuru. Wewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Hauwezi kusema unaabudu Mungu katika roho na kweli na wakati wewe hujawa nuru. Utakuwa unadanganya. Utadanganya. Lazima kwanza sisi tuwe nuru. Utasoma kitabu cha Mathayo 5:13. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 16. Pia utasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hamjui kama ninyi ni chumvi ya dunia. Sisi ni chumvi. Ni chumvi ya dunia. Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Some.
Pia hapana, usisome, utasoma nyumbani. Ama unataka tusome?
Sawa.
Soma.
Mathayo 5:13. Some kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini kama chumvi imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje, kukanyagwa na watu. Ninyi nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kufichwa kama ukiwa juu ya mlima.
Ndiyo.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya kichunga, lakini juu ya kinara. Nayo inawaangaza wote walio nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangae mbele ya watu wote, waone matendo yenu mazuri, watukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Unaona pale habari za nuru na habari za chumvi, vile Yesu mwenyewe anazungumza katika kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Lakini anakwenda kuweka saini jambo moja pale. Yale yote anaongea, lakini kuna jambo ambalo linakamilisha yale maneno. Anasema watu wayatazamapo matendo yenu wafanye nini?
Wamtukuze Mungu.
Kumbe matendo ndio itaonyesha kama sisi ni nuru.
Ni nuru.
Ukiwa na matendo mabaya, wewe utaonekana kuwa giza. Lakini ukiwa na matendo mazuri, watu watashuhudia nuru ndani yako. Kwa hiyo nuru inayozungumzwa pale ni matendo. Ile nuru inayozungumzwa pale ni tabia yako, ni matendo yako, mwenendo wako. Ndio watu wataona nuru. Ule anayekuja kule ni nuru, kwa sababu ya matendo na maisha yako ya kumfanana nani? Yesu. Amen.
Amen.
Haya. Muumini au mtu wa Mungu anayeabudu Mungu katika roho na kweli, yeye ni mshiriki wa tabia za kiungu. Mshiriki wa tabia za kiungu. Mnaelewa neno tabia za kiungu? Mnaelewa neno tabia za kiungu? My God. Tabia za kiungu maana yake tabia za Mungu.
Ndio.
Tabia za Mungu. Sasa nataka mwanafunzi mmoja anielezee, sababu siku nyingi tuko kanisani. Mtu mmoja anaweza kunielezea tabia za Mungu ni gani? Tabia za Mungu.
Amen. Mzee wa kanisa anasema atatusaidia leo. Karibu baba. Lakini wamama wako hapa. Mama Eliza, tusaidie tabia za Mungu ni zipi? Mkristo anapaswa kuwa mshiriki wa tabia za Mungu, tabia za kiungu, si ndio? Nataka wanafunzi wazuri. Utakatifu. Amen.
Amen.
Sasa tunaposema utakatifu, shusha kidogo. Tunaposema utakatifu, tunaona utakatifu katika mambo gani?
Tunda la Roho.
Huko mtu anasema kwa mzee, tusaidie baba.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema utakatifu ambayo ni moja ya sifa za Mungu, tunaona kuchukia dhambi.
Ndiyo. Amen. Amen. Kuwa mtu mwenye kukataa dhambi. Mnajua kitu ambacho Mungu hakipendi ni dhambi. Lazima uwe mtu unayechukia dhambi. Na hapo kuchukia dhambi kuna mambo haya mawili. Kuna watu udhani kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Kuna watu wanadhani hivyo kwamba kuna dhambi ya mkubwa na kuna dhambi ya kidogo. Lakini maandiko yanatuambia kwamba mbweha wadogo wadogo unaharibu mzabibu. Zile dhambi kidogo wewe uko na dharau ndio zinaharibu utakatifu wako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ile dhambi ambao unaweza kuidharau, sema hii tu, hii tu. Kumbe hiyo ndio inachafua ule utakatifu ambao Mungu ameweka ndani mwako. Haleluya. Sasa ukiingia kiundani ili uishi maisha ya kiungu kiundani, sasa ndipo pale maandiko yanatueleza kuwa na matunda 9 ya Roho. Mungu ni upendo. Amen.
Amen.
Ukisoma Wagalatia ile Wagalatia 5:25, 22, utaanza kuona tabia za Mungu pale. Zikiwa ndani mwako, hauwezi kuchukia mtu.
Amen.
Hauwezi kudharau mtu.
Ndiyo.
Awe warika gani, awe mtu wa aina gani. Matunda 9 ya Roho ni tabia za kiungu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Na hiyo matunda 9 za rohoni zikiwa ndani mwako, tayari wewe unaishi maisha ya kiungu. Kwa hiyo tujifunze kuishi maisha ya kiungu. Maisha ya kiungu. Tusome waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Tunasoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3, inasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kuwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Niendelee?
Endelea.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na kwa sababu hiyo
Mkijitahidi.
mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu Saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Wavivu.
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko matakatifu yanatuhimiza sana kuishi maisha ya utauwa. Na mnasikia anasema kwamba muishi maisha ya upendo wa kindugu. Hivi sisi ambao tuko mahali hapa ni ndugu, ni taifa la Mungu.
Amen.
Na kitu ambacho kimetuunganisha sisi kuwa taifa la Mungu ni kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa tukiacha kuishi maisha ya uungu, tukiacha kuishi maisha ya kimungu, manake tukiacha zile tabia za Mungu kuziishi, maandiko yanasema kwamba tutakuwa tumesahau kwamba tumetakaswa na damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Kumbe hatupaswi kusahau kama tumetakaswa. Tunapaswa tuishi maisha ya upendo wa kindugu, tuishi maisha ya utu wema, tuishi maisha ya upendo kwa ujumla, huku tukiyatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tukitimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, jambo la kwanza, kukataa dhambi.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo muumini anapaswa awe mshiriki wa tabia za Mungu.
Amen.
Maisha yako yote, jinsi uko naishi, wewe unajijua, wewe mwenyewe unajijua tabia, mienendo yako, hali yako. Huwa unajifunza tu, hivi mimi mwenendo wangu, tabia zangu zinafanana Mungu? Sababu Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, si ndio?
Ndiyo.
Na kama yeye ni Mungu mwenye wivu, anataka sisi tuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu yeye hukaa ndani yetu na yeye ni mtakatifu, na yeye hakaangi mahali pachafu. Mungu ni roho, ni roho, na roho anaishi ndani mwetu, lakini huyo huyo roho akaangi mahali pachafu. Na kwa sababu hakai mahali pachafu, ndiyo maana sio ombi kwa Mkristo kuishi maisha matakatifu, ni shurti, ni lazima kuishi maisha ya kukataa dhambi. Hiyo sio ombi kusema kwamba tunakuja hapa kubembelezana. Sio ombi, ni lazima uishi maisha matakatifu. Amen.
Amen.
Najisikia kusema hivyo kwa sababu watu wengi hufikiri kwamba hata watumishi wengi, niko kwenye magrupu ya watumishi wengi na ninaelewa, ninasikia wana hali za kubembeleza waumini kwamba hapana, hapana kukemea, hapana sijui nini. Hapana, hapana. Kama nikikufundisha hili jambo ni mbaya na ikifika mahali hautaki kuelewa, wakati mwingine Roho Mtakatifu, Mungu, kitabu kitakatifu kinaruhusu kukemea, kuonya. Utanielewa vibaya kama nitakemea jambo ambalo haujafundishwa. Nitakuonya, mbona mchungaji huku unanifokea hivi, huku unaniambia hivi, lakini haujawahi niambia hivi. Hapo utakuwa na reason. Lakini jambo ambalo umefundishwa alafu tena unaonekana unaendelea na yale maisha, maana yake wewe ni mtu hauelewi. Na Mkristo anapaswa awe mtu wa kuelewa. Bakikwambia kitu mara moja elewa, mara mbili elewa, mara tatu sasa unakuwa unafanya ni kusudi.
Kwa sababu unafanya tayari kitu ambacho unakijua. Bwana tusaidie sana. Tuishi maisha ya upendo, sababu Mungu ni pendo. Muumini ni kiumbe kipya, kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Ikiwa tunamwabudu Bwana katika roho na kweli, muumini ama Mkristo ni kiumbe kipya. Kila siku wewe ni mtu mpya katika Kristo. Wewe ni kiumbe kipya. Kwa sababu gani wewe ni kiumbe kipya? Pale ulipompokea Kristo tu na akakufanya wewe kuwa mwana wake wa pekee. Na mwana huwa hakui kwa baba. Siku zote mwana huwa anaonekana ni mwana, ni mchanga. Kwa hivyo wewe ni kiumbe kipya katika Kristo. Kwa hivyo wakati wewe ni kiumbe kipya katika Kristo, kabla haujaokoka ulikuwa na jina lingine, lakini ulipookoka na kumpokea Yesu, jina likabadilishwa. Wale ambao hawajaokoka tunawaitaka wapagani. Akiokoka anaitwa Mkristo. Tunaona maisha mapya yanaanza, si yule wa zamani tena, anakuwa mtu mpya. Haleluya. Utaenda kusoma nyumbani kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba Mkristo ni kiumbe kipya katika Kristo. Pia Mkristo ni mfu. Tuseme Mkristo ni mfu. Amen. Mkristo, mtu mmoja hawezi kunielewa nikiishia tu kwamba Mkristo ni mfu, si ndio? Alafu utasema tunakuwa wafu aje? Mkristo ni mfu wa maisha ya dhambi.
Amen.
Amen. Manake kila aina ya dhambi ilishakufa ndani mwako. Ndio maana tunasema watu wabatizwe. Kubatizwa ni alama ya kufa na kufufuka pamoja na Yesu. Kubatizwa ni alama ya kuzika utu wa kale, unafufuka na utu upya. Sasa tunaposema Mkristo ni mfu wa maisha ya dhambi, maana yake wewe dhambi haitakikani kuonekana tena katika maisha yako. Maana yake wakikuangalia kwa upande wa dhambi, wanakuona wewe ulishakufa kule, hauko tena kule. Wanakutazama upande mwingine, wewe unasubiri uzima, na ule uzima wa Kristo tayari unaishi ndani mwako. Amen. Kwa hiyo wewe ni mfu katika dhambi, ulizika dhambi. Dhambi haimo ndani mwako tena. Dhambi haipaswi kuonekana ndani mwako tena. Dhambi haipaswi kutajwa kwako tena. Sijui kama watu wananielewa. Kwa sababu ukiangalia madhehebu mengi ni madhehebu machache ambayo utakuta wanagusia habari za dhambi. Na wanafanya hivyo kwa sababu gani? Ni makanisa ya mabusiness. Wakihubiri habari ya dhambi, waumini watakimbia, na yeye ana target pesa yako. Sasa ukikimbia ile pesa yeye ataitoa wapi? Hakuna. Kwa hiyo afadhali ahubiri injili nyingine, aachane na habari ya kuhubiri habari ya dhambi. Injili ziko nyingi, tunaweza kuibadilisha hapa injili ya kubarikiwa, na mtashangilia, mtaanza kulalamika, makofi, ndiyo baba, tunapokea injili hiyo. Lakini utapokea, unapokea hewa, si ndio? Unapokea hewa. Kwa hivyo lazima tuhubiri injili ya kweli ambayo itakufanya siku moja nafsi yako iokoke na moto wa jehanamu. Hiyo ndiyo injili ya kweli.
Mwimbaji mmoja kule Kongo ni mwimbaji maarufu sana. Nilisikia mwinjilisti mmoja kutoka Kongo akatukuta pale Kenya, akawa anatueleza ushuhuda wa aliyekuwa mchungaji wa mwimbaji Chibalonza. Huyo mchungaji alikuwa ni mchungaji wa Chibalonza, na Chibalonza alikuwa maarufu wa nyimbo za Injili, tunamjua wote. Lakini mitindo ya mavazi, mitindo ya kujipamba kwa Chibalonza, yule mchungaji anashuhudia kwamba mpaka ilifika mahali akahama. Anasema kwamba sijui mnasema mzimu, sijui nani, anamuona Chibalonza anamjia kila siku katika ile nyumba kumwambia, mchungaji, umenipoteza, haukuniambia kweli. Kumbe mavazi nilikuwa nikiyavaa, majipambo nilikuwa nikijipamba, ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Kwa nini mchungaji haukunionya? Yule mama mwimbaji alikuwa ameshakufa, lakini bado nafsi yake ilikuwa inakuja kumsumbua yule mchungaji. Njia yangu haiko sawa, manake umenipeleka pabaya. Kama mchungaji ungenifundisha kwamba ninayoyafanya ni kinyume na Mungu, ningeacha, nafsi yangu ingekuwa mahali pazuri. Kumbe mchungaji hata kama anakukwaza, anapokuambia ukweli, wacha akwambie ukweli. Awe mtumishi wa Mungu yeyote ule, ikiwa anakuambia huu ndio ukweli, ni uchaguzi wako, uchague. Ni ukubali ukweli ama ni ukatae ukweli. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anawekwa kama mlinzi. Wakati adui anakuja, anakuambia jamani, kimbia, adui anakuja. Lakini anapoona adui anakuja na asipokuambia adui anakuja, yule adui akija kufanya maangamizi, damu ya wale watu watakaoangamia, Mungu atadai yule mlinzi. Mnamkumbuka aliyeambiwa maneno hayo?
Ndiyo, Ezekiel.
Ezekiel. Na ndivyo ilivyo wachungaji leo. Wachungaji wanasimama nafasi ya Ezekieli. Wakati wanaona jambo ambalo linaweza kukupeleka jehanamu, asipokueleza, asipokuambia, nisipokueleza mimi kwamba jambo hili na jambo hili na jambo hili Mungu anachukia, Mungu hapendi, nikinyamaza kwa sababu nikikwambia utakimbia. Wewe ukienda jehanamu, ukikufa maisha mabaya, damu yako Mungu atanidai mimi, kwa sababu ndiye ninayesimama hapa na kukueleza vile Mungu anataka wewe uishi. Ila nikikueleza bila kukuficha jambo, wewe ukienda sasa katika uchaguzi wako mwingine, ukikufa maisha yako mabaya, Mungu hatanidai.
Ndio.
Damu yako itakuwa juu yako mwenyewe. Amen.
Amen.
Ndio maana kuongea ukweli wa neno la Mungu ni jambo la maana sana katika maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkristo anapokuwa anapokea jina jipya, alikuwa mpagani anaanza kuitwa Mkristo, kuna mambo ambayo unatakiwa ujue. Kwanza, katika Biblia neno Mkristo linatajwa mara tatu tu basi. Haliko sana katika Biblia. Mara tatu tu. Mara ya kwanza lilitajwa kule Antiokia, ndio jina Mkristo lilianza kule. Wakati wale wa mataifa walipoanza kuona maisha, matendo, tabia za wanafunzi wa Yesu, wakaanza kuwapa jina kama la kuwakashifu Wakristo wale. Wakristo wale. Acha nikupe mfano mzuri. Sisi wote hapa kwa bahati nzuri sisi wote ni Wakongomani. Na kitu ambacho Wakongomani wanapenda sana Ni mziki, si ndio? Wanapenda sana kucheza.
That's number one.
Ukimkuta Mkongomani amejichanganya na mataifa mengine, alafu asijitambulishe kama ni Mkongomani, waweke tu sebeni pale,
Basi ndo utajua
ndio utajua huyu ni Mkongomani. Atacheza tu. Sasa wale wengine watasema huyu si wetu, huyu ni Mkongomani, lakini hajasema kama yeye ni Mkongomani.
sio wetu. Mkongomani.
Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Wao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, ni watu wanaofuata mienendo na maisha ya Yesu. Yale maisha ambayo Yesu aliyaishi ndio ilikuwa ndio maisha yao. Kisha watu waliowazunguka wakawapanga jina kuitwa Wakristo.
Wakristo.
Wakiangalia Wakristo, maanake wale ni watu wa Wakristo, wale ni wafuasi wa Wakristo.
Wakristo. Wakristo.
Ukiangalia tabia zao, watu wanafanana na nani? Hata kuongea, hata kutembea. Sema, kuna mtu mmoja walimuua kwa kumsingizia uongo. Hawa ndio wafuasi wao. Alikuwa nani? Oh, Kristo. Oh, kumbe hawa ni Wakristo.
Ni Wakristo.
Amen.
Amen.
Mwingine ambaye alisema neno Mkristo ni Agripa. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 16 hadi 19. Wakati Paulo anajibu mashtaka, anahubiri, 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 anahubiri. Wakati anahubiri, njoo Agripa akasema, Paulo, unataka kunifanya na mimi kuwa Mkristo? Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Unataka unifanye na mimi niwe Mkristo? Paulo akasema sio wewe tu, na hawa wote wanaokusikiliza leo natamani wote wawe kama mimi. Amen. Kwa hivyo maneno ambayo Paulo alikuwa anamueleza Agripa ilikuwa ni maneno ya kumshawishi ili na yeye atoke kule maisha ya upagani awe Mkristo, awe mfuasi wa Kristo. Na mwenye alifunga breki sasa ni Petro. Tusome hiki kitabu. Tusome kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 hadi 16.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 inasema hivi: mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Niendelee?
Ndio.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Amen.
Amen.
Lakini ikiwa mtu ni Mkristo, hapa Paulo anataka kuambia kama utateswa kwa ajili ya Kristo, wewe ni mweri.
Mweri.
Na anayeteswa kwa ajili ya Kristo ndiye anaitwa Mkristo. Hizo ndizo andiko ambazo zinasema Yesu, inasema sisi ni Wakristo. Kwanza Mwanzo mpaka Ufunuo. Mara tatu tu. Kwa hivyo sio jambo la kujivunia wewe kwenda unajitapa niko Mkristo. Hapana. Hiyo tabia sio miongoni mwetu. Maisha yako ndio yamfanane Yesu. Maisha, mienendo yako ndio imtambulishe Yesu. Hapana midomo. Midomo, kazi ya midomo ni kudanganya tu. Tunaweza kujitapa hapa na vya mingi na vya mingi na vya mingi, lakini kumbe tuko kombo, tuko nje ya mapenzi ya Mungu.
Lakini maisha yetu itatutambulisha sisi ni akina nani. Hivyo tu inatosha kwa Mungu. Na kisha wale wanaojua kuitana Wakristo watuite wao.
Amen.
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 Wao ndio watuite. Kuzaliwa katika familia ya Wakristo hakumaanishi wewe ni Mkristo. Mnifuate vizuri hapa. Baba yangu ni Mkristo, mama yangu ni Mkristo, kwa hiyo na mimi ni Mkristo. Hapana. Nimewachanganya kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuzaliwa katika familia ya Wakristo hakukufanyi wewe kuwa Mkristo. Unaweza kuzaliwa katika familia ya Wakristo, baba yako mchungaji, mama yako mama wa kanisa, lakini wewe ukawa jambazi, ukawa muuaji, tena kutesa familia, ukawa mwizi, ukawa mzinzi, ukawa mtu wa tabia zote za kishetani, na huku baba yako ndio mchungaji. Kumbe kuwa Mkristo haikuji kwa sababu umezaliwa katika familia ya Wakristo. Lakini kuzaliwa katika familia ya Wakristo ukiwa na neema ya kuwa Mkristo, utafanyika kuwa Mkristo baada ya kufuata mafundisho na kuamua kuwa Mkristo. Mtu aamuliwi na baba. Kuwa Mkristo mtu aamuliwi na mama au na kaka zako. Uamuzi wa kuwa Mkristo ni wewe, ni wewe mwenyewe. Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaweza kuona, unaweza kuzaa watoto, kila siku unawapeleka kanisani, kila siku unawapeleka kanisani, unawafundisha neno la Mungu. Ikiwa tu kama hawajaamua, hawajafika umri wa kuamua, unaweza kuona umoja huyo pa anaponyoka. Mtoto wa mchungaji kabisa anaweza kuwa hivi. Mchungaji ndiye Mkristo. Mtoto Mungu anampa nafasi na yeye akifika muda wa kuamua, na yeye aamue, achague.
Amen, amen.
Akishindwa kuchagua, basi inakula kwake. Usimlaumu mchungaji, usimlaumu mzee wa kanisa. Lakini ikiwa tu bado wangali chini ya himaya yake, ni jukumu langu, ni jukumu lake kuwafundisha, kuwaelekeza njia. Ikifika wakati wa wao kuamua, basi usimlaumu mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja pale?
Ndio.
Kumaanisha kwamba kuzaliwa tu mule haijamaanisha kwamba wewe tayari umekuwa Mkristo. Uamuzi wako ndio unakufanya wewe kuwa Mkristo. Amen.
Amen.
Haya, kwa sababu tunavunja minofu mifupa, wakati mwingine neno tunafika mahali tunavunja mifupa, si ndio?
Ndio.
Ili usikue mchanga sana. Hii sio maziwa, ni chakula kigumu. Kubatizwa katika maji mengi pia hakuja kufanya wewe kuwa Mkristo wa kweli. Waliobatizwa katika maji mengi wengi, baadhi utawakuta leo ndio vibaka, lakini alibatizwa. Alibatizwa katika maji mengi, lakini unakuta leo ndio walevi. Aliyobatizwa katika maji mengi, lakini unakuta leo ndio anaharibu ndoa za watu. Kumbe ile tu kwenda kubatizwa hivi na kutolewa haijamaanisha kwamba nimeokoka na kuwa Mkristo. Maisha yako sasa ndio itakutambulisha kweli huyu ule uamuzi aliofanya anautekeleza. Amen.
Amen.
Yesu alisema hivi, mtu akinikana mbele za watu, na mimi nitamkana Mbele ya nani?
Mbele za baba yako.
Mbele za baba yako. Kwa hiyo kule kubatizwa kwa maji mengi ni alama ya wewe unamkiri Yesu hadharani, unamtangaza Yesu hadharani. Ndio maana kunakuwa na kiapo, nampenda Yesu na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake. Unafanya kiapo hadharani. Sasa kazi ya shetani na Yesu wanakuwa pale sasa kuangalia kama je, kiapo ulichokifanya ni kiapo cha halali. Wataanza kuona maisha yako sasa, matendo yako. Ukishindwa kutekeleza, shetani, mnajua kazi ya shetani? Mnajua kazi ya shetani? Shetani kazi yake inakuwaka kushitaki watakatifu mbele za Mungu. Shetani ndo anaendaka mbele za Mungu anasema, Mungu, Yesu ule mwenye alilapa hadharani, angalia sasa. Unasema ni mtu wako ule, angalia, angali mzinzi ule, angali mali yako. Yesu anakuangalia tu. Tena shetani anaenda anaambia Yesu, anasema, unamuona Mariamu alisema akasema anaacha vyangu vyote, angalia, angali mbea, angali Mariamu. Kwa hiyo shetani ndio huwa anatushitaki sisi kwa Mungu. Kama mjui hilo, maisha yako kama mtu wa Mungu, kama Mkristo, ukifanya dhambi, anayekwenda mbele za Mungu kukushitaki ni shetani. Amen.
Amen.
Sasa wewe ufanye dhambi sababu mzee wa kanisa anione. Wewe ufanye dhambi sababu mchungaji anione. Lakini kuna wanaokuona. Shetani iko pale, iko anakuona, na Mungu iko pale, iko anakuona. Sasa kazi ya shetani ni kumtingiza Mungu. Angalia. Wangu hajakuwa wa kwako huyo. Angalia anataka anasa za dunia. Za dunia. Hiyo ndio kazi ya shetani. Mtu asiwadanganye. Ndio maana kwa Mungu hakuna dhambi kidogo na hakuna dhambi kubwa. Ufanye dhambi kidogo, shetani anakuripoti. Hii ninasema ni neno la Mungu, ndivyo nasema katika maandiko. Mshtaki wetu ni nani?
Shetani.
Shetani. Anakushitaki kwa yale ambayo unayatenda ambayo hayampendezi Mungu. Yeye ndiye anakushitaki kwa Mungu. Kwa hivyo usiende kufanya dhambi aseme mchungaji haiko hapa, sasa acha nifanye hii dhambi. Kuna mwenye atakushitaki. Mchungaji hatakushitaki. Hakuna. Lakini kuna yule ambaye atakushitaki. Hakuachi. Yuko pale tu. Atakushitaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na cheo mkanisa hakukufanyi wewe kuwa Mkristo wa kweli. Oh, mie ndio sertanda, mie ndio askofu, mie ndio naangalia kama kanisa yote kwa Australia na Afrika, mie ndio reverend pastor. Hiyo cheo haifanyi wewe uitwe Mkristo. Haifanyi wewe uwe mwana wa Mungu.
Ndio.
Kuwa mwana wa Mungu ni tofauti na zile cheo ambazo tunaziona. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, tutafute kuitwa wana wa Mungu. Hapana kutafuta kuitwa mie ndio naona mimi ndio apostle. Na sauti inabadilika. Unaona sasa? Sasa kwa heshima ya patia apostle heshima, tusimame wote, tunasimama. Hiyo tuliona huko. Askofu akiingia wote mnasimama. Hiyo tunaviona makanisa. Na hiyo ni tabia za mwili. Ni makanisa ilitoka kwa Roman Catholic, lakini kuna tabia ambazo walizileta tena kutoka kwa Roman Catholic wakazileta tena huko. Kama ni padri anaingia pale, mwe wote mnasimama.
Wote.
Waruhusu kaeni chini kwa amani kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo tu ni cheo tu ambao wanadamu wanakupa, lakini ikiwa hautatembea mapenzi ya Mungu, Mungu anaona wewe ni takataka. Tena takataka ya maana takataka kushinda takataka. Amen. Muda wangu unaisha, nataka nimalize. Kuabudu Bwana katika roho na kweli. Wewe kama Mkristo, maisha ya kiroho ndio haya sasa. Shika sana hii kwa makini, na kama ni kuandika, andika, lakini na zaidi ya yote andika kwenye kibao cha moyo wako.
Amen.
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 Lazima uwe kielelezo wa maisha ya Kristo katika jamii inayokuzunguka. Uwe kielelezo, uwe mfano. Amen.
Ah.
Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 23.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa ngapi?
Hiyo wa 11.
11.
Sababu ya muda, wacha utasoma nyumbani. Wanafunzi wazuri kusoma Biblia nyumbani. Amen.
Ah.
Watumishi wanafunzi wazuri kufanya mazoezi ya kusoma Biblia nyumbani. Sasa nataka nikueleze tu kwamba lazima wewe kule nje, hapana hapa. Hapa tunajua ulikuja hapa juu uko Mkristo. Kule nje, mkajorina kule, mmasekendi kule. Hapana, unafika msekendi, unataka ununue nguo iko na bei mingi, unatosha bei juu ukifika pale kwa kulipa wakushushie bei.
Basi.
Unaiba. Wewe uko mwizi. Uko mwizi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ile ni bwizi. Alafu unasema hata ile pesa nitatoa ni pesa tu nitanunua. Lakini ulishatosha bei, unataka wakushushie bei juu bei ilikuwa mingi. Ile ni bwizi. Ile ni bwizi. Usifanye vile msoko, ni bwizi. Na ule mwenye aliiba alivunja benki, na wewe mwenye uliiba ile nguo moya, wewe wote mbele za Mungu mko wezi.
Yes. Amina.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mkristo anayeabudu Mungu katika roho na kweli ni mtumishi wa kiroho katika jamii. Kuna mtu hajanielewa. Mtumishi wa kiroho. Maisha yako ya kiroho, wakati wewe ni Mkristo, jamii inayokuzunguka inapata amani kupitia wewe.
Amen. Amen.
Kuna wengine wanalala kama vigogo tu, lakini wewe kwa sababu ni mtumishi wa kiroho, wakati mwingine utaamka kuombea mazingira yanayokuzunguka.
Amen.
Utaombea majirani, utaombea marafiki, utaombea, manake unakuwa mtumishi wao wa kiroho. Sio mpaka uwe mchungaji.
Ah.
Watu wengi ukishika sababu mpaka nikuwe mchungaji ndio nitaanza kuombea majirani zangu, ndio nitaanza kuombea marafiki, ndio nitaanza kuombea kaka zangu, dada zangu. Ile tu kuitwa Mkristo, unayejua kuwa Mkristo ni kuwa nani? Wewe ni mtumishi wa wengine.
Ndiyo.
Utapeleka raporo zao kwa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana mpaka upewe cheo mkanisa. Cheo isikubabaishe. Haleluya.
Amen.
Roho ananikumbusha jambo moja.
Acha nikueleze nalo. Hii Biblia andiko imenitoka, lakini nilisoma mahali moja katika Biblia. Inasema heri Mkristo, heri mtu ambaye asiye na cheo kanisani. Ni mweri. Kwa sababu gani ni mweri? Wewe utatunza utakatifu kulingana na neno la Mungu. Lakini mwingine atatunza utakatifu kwa sababu ya cheo. Kwa sababu mimi ni mchungaji, wakiniona mimi nafanya hivi, mchungaji ndio anafanya hivi. Niko natunza utakatifu sababu ya cheo. Niko mzee wa kanisa, sasa wakiniona mie niko na wazungu mkashorina, tulimuona mzee wa kanisa, haiko makanisa ya leo. Anatunza utakatifu juu ya cheo. Lakini weye mwenye hauna cheo, utatunza utakatifu juu ya sababu hii moja, kwa sababu nisikose mbingu.
Amen.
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 Nikifanya mabaya nitakosa mbingu. Nikimkosea Mungu nitakosa mbingu. Lakini kuna mwingine mpaka na mwendo unabadilika. Mwendo unabadilika na kuwa
Akanyagi tena chini.
unaona anakuwa anatunza utakatifu kwa sababu ya ile cheo ulimpatia, inamfanya yeye sasa mpaka na mwendo unabadilika. Alafu anasema anatunza utakatifu. Unaona? Lakini wewe mwenyewe uko unatunza ule utakatifu kwa sababu ya jambo moja, kwamba nisikose mbingu. Maandiko yanasema wewe ni mwema. Kwa hiyo usitafute cheo mkanisa. Wakati mwingine sisi ambao mnatuita wachungaji, nafika mbona nasema hii cheo naweza kuiacha aje? Lakini hauna mwae. Hauna mwae. Ilifikia mchungaji wangu kule Kenya. Mchungaji wangu mmoja alikuja, mimi ndio mwinjilisti. Anasema, baba, nataka niache hii huduma ya uchungaji. Naona maneno yanakuwa mingi, maneno ya washirika, maneno mkanisa, mara huyu anasema hivi, mpaka mchungaji anachanganyikiwa. Sema nataka niache hii huduma na mimi nikuwe free kama wengine. Nikamwambia hivi, hauna bahati. Andika barua, utafute kwenye Mungu anaikalaka. Umpatie Mungu. Mimi na resign hii huduma ya uchungaji. Lakini kama hujafanya vile, huduma ya uchungaji haishaki. Kumbe usitafute sababu kwamba kuna wenye wanapata maheshima juu ya wachungaji. Tunza utakatifu.
Amen.
Tunza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ukitunza hicho, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, wewe ni mwema.
Amen.
Mbingu utaiteka. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wewe ni mwakilishi wa kiroho. Wewe ni mtumishi wa kiroho. Kuwaombea wengine ni jukumu lako. Usiseme aseme ni kazi ya wachungaji, hapana. Ni kazi ya wainjilisti, hapana. Unapoamka, unapojiombea, ombea wengine. Unapolala, unapojiombea mbele ya kulala, kumbuka wengine. Ombea hata ile mahali wajirani wako, kartie yako, kartie yako. Mungu, hata kama utakuwa na majirani wabaya, Mungu anaweza kubadilisha mioyo yao na watakuwa wajirani wazuri. Kumbe wewe mwabudu halisi, wewe ambaye unaabudu Mungu katika roho na kweli, wewe ni mtumishi wa kiroho katika jamii inayokuzunguka. Na Bwana akubariki. Amen.